Watumishi wangu mimi ambao ndio wanaonifanya leo nisimame hapa kwa ajili ya kushughulikia migogoro inayosababishwa na wao, siwezi kuruhusu pia wakaendelea kusababisha migogoro. Hilo ndio jambo la kwanza. Nadhani Kinondoni mmenielewa, mkuu wa wilaya nadhani umenielewa. Kufikia kesho saa 6 fanyeni arrangements, eneo lile eka 50 lirudi kwa DDC. Ndio jambo la kwanza. Kwa sababu gani? Huyu mwananchi anaweza akawa yeye hajui, potelea mbali, lakini halmashauri mna ma-RTK, mna sijui madubosha gani, yote haya mnafahamu. Kwa nini mlishindwa kutambua kwamba hapa pana hati ili nyinyi msimiliki eneo? Kwa hiyo nyinyi mnapokuwa sehemu ya wizi wa eneo lenye hati, maana yake mwananchi anakuwa haelewi na anakuiga wewe. Kwa wewe lazima uadhibiwe kwa kutojijua, kwa kujitoa akili kwamba eneo hilo halina hati wakati na hati. Wakati nakuja hapa pia nimeambiwa kwamba wananchi waliambiwa kumaliza mgogoro basi mtalipa shilingi 6,000 karibu na 500 kwa siku ya mita. Lakini pia nikaambiwa kwamba mheshimiwa mbunge wenu alisema hapana, bei hiyo hata kama tutakubaliana bado sidhani kama wananchi wangu wanaweza kuimudu. Mpigieni makofi mbunge kwa sababu. Lakini mimi pia nikajiuliza, nikisema twende mahakamani, wananchi nendeni mahakamani na DDCN. Nikaiangalia vizuri sana kwenye sheria, nikagundua kwamba mwenye hati atashinda, na kama mwenye hati atashinda, itatoka amri ya kubomolewa nyumba zenu, na kama itatoka amri ya kubomolewa nyumba zenu, mlichokiwekeza kwenye nyumba ni kikubwa. Wakasema tumejadili pia kwamba angalau iwe shilingi 4,000 kwa siku ya mita. Nikasema hii shilingi 4,000, hii shilingi 6,000, leo ngoja niende pale Mbopo nikawasikilize wananchi wenyewe, baada ya kujua kwamba sasa kuna kakitu kanakoendelea, baada ya kujua kwamba hapa palishakuwa pana hati, na baada ya kujua hayo yote, sasa wananchi watasemaje? Lakini nataka niwaambieni, kupitia wewe mwananchi kuumia, kuna viongozi ambao walineemeka kupitia wewe kutokujua. Na hawa viongozi ambao walineemeka, ambao leo hii wanaoweka ninyi njia panda, kwa sababu pia kuishi kwenye nyumba yenye mgogoro nayo haikupi furaha. Leo wewe mama unaweza ukafariki leo ukawaacha watoto, kesho akabomolewa nyumba yao. Leo baba unaweza ukafariki leo ukawacha watoto akabomolewa nyumba yao. Kinachopaswa hapa, baada ya kujua ukweli usio na shaka, sasa je, tufanye nini? Tukiendelea kubishana kiharakati, tukaendelea kubishana kwa kusikiliza maneno ambayo yanaweza kuja kuwa ni ya uongo na baadaye mahakama ikafanya kazi yake, tutaumizana na itafika kipindi tutaumia zaidi. Na mambo haya yakienda mahakamani, sikilizeni, mimi mkuu wa mkoa sitakuja tena, bali watasema swala hili liko mahakamani. Na mahakama kwa kuwa kuna hati, yupo mwenye hati kama nyaraka ya uthibitisho wa umiliki wa eneo, asiye na hati ataumia. Na kwa sababu wapo baadhi ya watu hapa ambao huwa wanachangisha na michango kwenu kwamba ngoja tukashughulikia kesi hizi, kumbe ni wahuni, wakiwa nyinyi mnaendelea kuwashibisha wao kwa hela yenu ninyi. Tabia hiyo pia ikome, kwa sababu watu hawa ni matapeli wakubwa wa kuwazungusheni nyinyi. Wapo baadhi ya watu wanaoshiba kwa migogoro na wapo baadhi ya watu ambao huishi kwa migogoro. Ndugu zangu wananchi, fungukeni kwamba migogoro sio sifa, bali migogoro inatupotezea wakati. Leo ukienda hata benki ukitaka kukopa mkopo huwezi kupewa kwa sababu huna hati. Lakini kumbe tungerasimisha likawa ni eneo lako, unaweza pia kwenda benki na ukakopa na ukapata hati yako. Lakini fikiria kesho kibao kikigeuka, ukakosa mtetezi, sheria ikasimama, nani atakuja kukutetea? Itabidi uondolewe, nyumba zibomolewe kwa sababu mahakama imesema. Lakini yule mliokuwa mnamchangishia hela, yeye atakugeuka na atasema mimi nimefeli, mimi nimeshindwa. Kumbe alikuwa anahamasisha ninyi muendelee kumuoteshea kitambi yeye kwa hela zenu wenyewe. Kwa hiyo leo mimi kama mkuu wa mkoa sitaki tuzungumzie siasa. Mheshimiwa Gwajima angetaka kuzungumzia siasa, maana inawezekana angeweza nyinyi hata kutokuwatetea, akijua ipo siku pengine mtaumia.
Lakini alichokifanya kwamba mkuu wa mkoa, na huu mkutano ilibidi uwe jana, akasema naomba ufanyike kesho, kwa sababu na mimi mbunge nitakuwa tayari kwenye namna ambayo nitakuwa na wananchi wangu. Kwa hiyo wananchi, naomba mnielewe vizuri sana. Kuna mambo ya kisiasa ambayo kesho yanatuumiza, na kuna mambo ya kweli ambayo kweli ile tukiigundua leo tumemaliza kuumia kesho. Hata tukiupiga uchenga ukweli leo, kesho utabainika. Na ndio maana mimi sioni sababu hata polisi niliokuja nao hapa, vyombo vya dola vyote, na nimewaambia hakuna sababu ya kwenda kutumia mabunduki na mabomu na kila kitu Mbopo. Hakuna sababu. Kwa kuwa mheshimiwa mbunge amekwisha kaa nao wale watu, na kwa kuwa wanamtegemea kama mtetezi, na sisi kama serikali sasa tukaufafanua ukweli kwanza, alafu baada hapo tujadiliane kutoka kwenye huo ukweli. Mbopo hoye! Leo tujitahidi kutatua maisha ya mmoja mmoja. Sasa kwa kuwa mmekwisha nielewa mwelekeo wangu, na kwa kuwa mmekwisha nijua kwamba mimi si mwanasiasa sana, bali ni mtu anayependa kueleza ukweli, tuunyoshe ukweli kwanza, alafu ndipo tujue tunaelekea wapi. Basi leo nawaomba sana, na Mwenyezi Mungu awaguse sana kwenye kichwa chenu, muelewe ninachokisema ili tuweze kufikia mwisho. Migogoro hii sio kuisha, ndugu zangu wananchi wa Mbopo, msifikiri ina faida kwako. Migogoro hii ina faida kwenye vikundi vidogo vya watu. Leo mkiimaliza migogoro hii, mtawaona wanahangaika kuibua tena, kwa sababu inawapa shibe. Migogoro hii ni ajira ya watu. Migogoro hii ni shibe za watu. Mkitaka iendelee ni shauri yenu, wacha iendelee. Lakini kama tumeamua iishe leo, mgogoro huu uishe leo. Inawezekana nitakachokiongea si cha kupigiwa makofi, kwa kuwa si kile ulichokitarajia. Na mimi hata wangekuwa watu 10,000, mimi huwa naweza naangalia ukweli ni nini. Hata watu wawili huwa wanaweza wakawa na Mungu anayeitwa kweli. Na hata watu wangekuwa 10,000 wanaweza wakawa na Mungu anayeitwa uongo. Kwa hiyo ninachokiangalia hapa sio wingi wa watu, na kuelimisha kuhusu sheria, alafu baada ya hapo tunajadiliana kuhusu makosa au jambo lolote ambalo ninyi mtaniambia. Na kama Mheshimiwa Gwajima alivyosema, DDC ni sehemu ya serikali. Kama ni sehemu ya serikali au ni taasisi ya serikali, nyie mnafahamu kama inamiliki mali yake pia haiwezi kukubali ipotee. Kwa hiyo watu wengi wameangamia katika ulimwengu wa roho, wameangamia katika ulimwengu wa kawaida kwa kukosa maarifa.